Now, I just talk about one day in God's calendar.
Nataka niongee kwa hiyo, nilikuwa naongelea kwamba ni siku ya kwanza katika kalenda ya Mungu.
I want to talk about the second day.
Nataka niongee juu ya tarehe ya pili katika kalenda ya Mungu.
Who wants to know about the second day in God's calendar?
Na nataka kujua kalenda ya tarehe ya pili.
Okay.
Sawa.
Can you say mbili?
Unaweza kusema mbili.
Mbili. The second day in God's calendar,
Siku ya tarehe ya pili katika kalenda ya Mungu
it is the day of your death.
ni ile siku ya kifo chako.
And the Bible says in Hebrews 9, verse 27,
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 7
that it is appointed for men to die once.
kwamba imechaguliwa kwamba mtu atakufa mara moja,
After that comes judgment.
na baada ya hapo kifuatacho ni hukumu.
You know, the day you die,
Siku ile utakayokufa
it is an appointment that you have with God.
ni ile hali ya makubaliano mlionayo wewe na Mungu.
The day you die, you will meet God.
Siku ile ambayo utakufa ndiyo siku ambayo utakutana na Mungu.
So God wrote that day in his calendar.
Mungu aliandika ile tarehe katika kalenda yake.
And when you die, you will meet God.
Utakapokufa utakutana na yeye.
You will have a meeting with him.
Lazima uwe na kikao na Mungu.
And this is an appointment.
Na hiki yani ni swala la kukubaliana, mmepatana, mnakutana.
If you are not a son of God, if you keep on lying,
Kama wewe sio mwana wa Mungu, kama unaendelea kufanya uongo, unaendelea kuiba,
you keep on stealing, you keep on committing adultery,
unaendelea kufanya zinaa,
you keep on sleeping with someone who is not your husband or your wife,
unaendelea kufanya uasherati,
if you keep on going to witch doctors
kama bado unaendelea kuenda kwa waganga wa kienyeji
to ask them to bless your business.
ili uendelee uwaambie wabariki biashara zako.
By the way, did you know that witch doctors serve Satan?
Hivi unajua kama waganga wa kienyeji wanamtumikia shetani?
The witch doctors are working for Satan.
Waganga wa kienyeji wanatenda kazi kwa shetani.
They are his employees.
Wale ni wafanyakazi wa shetani.
So when you go to see them,
Unapoenda kuwaona wale,
you are making an alliance with Satan.
unatengeneza makubaliano na shetani.
And you give permission to Satan to steal your business.
Unampa ruhusa shetani aibe biashara yako.
And Satan came to kill, steal, and destroy.
Kwa sababu shetani alikuja kuua, kuharibu na kuangamiza.
And the moment you put your foot in a witch doctor's house,
Na mara tu unapokanyaga mguu wako katika nyumba ya mganga wa kienyeji,
you sign a contract with Satan.
unaandika mkataba na shetani,
And you become like his servant.
unakuwa mtumwa wake.
Do you understand that?
Wewe mnaelewa hilo?
So the moment you go there,
Kipindi unapofika tu pale,
you are under a curse.
upo katika laana.
And whatever you do,
Chochote ufanyacho,
Satan has a legal right to do whatever he wants with your life.
shetani ana kila kitu cha kufanya ambacho kitaendelea katika maisha yako.
And the day you die,
Na ile siku utakayokufa,
if you do not stop stealing,
usipoacha kutenda dhambi,
if you do not stop lying, if you do not stop going to witchcraft,
usipoacha uongo, usipoacha kwenda kuendelea kwa waganga kienyeji, siku utakayokufa shetani atakujia, atasema ninakujua wewe, mimi ni mwongo
the day you will die, Satan will come to you. He will say, I know you. I am a liar. You are a liar.
na wewe ni mwongo, mimi naiba na unaiba,
I steal. You steal. I love sexual immorality.
ninapenda tamaa za mwili na wanafanya hicho hicho, tunanena lugha moja.
You do the same thing. We speak the same language. You are like my son.
Wewe ni mwanangu, wewe ni kama binti yangu, hebu njoo mwanangu, njoo mwa binti yangu, twende huko unakoishi, unakoitwa jehanamu.
You are like my daughter. Come, my son. Come, my daughter. Let's go to where I live. It is called hell. Do you understand?
Hivi mnaelewa?
So maybe you come to church.
Labda unakuja kanisani Jumapili, upo kanisani
On Sunday you are in church. You sing hallelujah.
unaimba haleluya.
But when you arrive home,
Unapofika nyumbani,
you are a real devil.
wewe ni ibilisi mwenyewe, kila mmoja anakuogopa.
Everybody is afraid of you. You start beating your children, beating your wife, insulting everybody.
Unaanza kupiga watoto wako, piga mkeo, tukana kila mmoja kutana naye.
When you see money which is not yours,
Ukiona fedha ambayo sio ya kwako, unaenda unafika pale na unaichukua kama hivi, hakuna mtu aliyekuona.
you go there and you take the money, nobody saw. Hallelujah, God is so good.
Haleluya, Mungu ni mwema.
When you have problems,
Wazazi wako unaenda kukutana na waganga kienyeji, hakuna anayekuona.
you go to see the witch doctor. Nobody sees. And you think that God does not see.
Hivi unajua kama Mungu haoni pale?
And he gives you a juju.
Anakupa juju, unachukua juju, unavaa mkononi mwako hilizi, unaweka nyumbani mwako,
You take the juju, you wear it in your hand, you put it in your house. And after that on Sunday, you come back in church.
na Jumapili unakuja tena kanisani.
Hallelujah. After that on Monday, you go back again.
Baada tu ya Jumapili unaenda tena.
Let me tell you, do not deceive yourself.
Ngoja nikwambie kitu, usijidanganye mwenyewe,
You are under a curse.
upo chini ya laana.
If this is how you live, you are under a curse.
Kama hivi ndio unavyoishi maisha yako, uko chini ya laana.
And when Saturday comes,
Na Jumapili inapofika, wewe ni mtu ulioa,
you are a married man and you go to see another woman and you sleep with her.
unaenda kumuona mwanamke mwingine na unalala naye tena, na unapokuja kanisani,
And after that you come to church. Hallelujah. Do not lie to yourself. You are only lying to yourself.
usijidanganye, unajidanganya mwenyewe.
You are not the son of God.
Wewe sio mwana wa Mungu,
Because the children of God,
kwa sababu wana wa Mungu ni watakatifu kama baba yao, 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 kwa sababu Mungu ni mtakatifu na hakuna
they are holy like their Father is holy. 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 Because God is holy. And no sin can enter his presence.